Laura Atieno, andamana nasi hadi tamati. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba hali ya taharuki inaendelea kutanda kaunti ya Garissa baada ya shambulio lingine la kulipiza kisasi kutokea na kusababisha vifo vya watu wengine wawili kufikisha 8 idadi ya vifo katika siku mbili za mzozo wa kiukoo. Wakuu wa usalama wamekutana leo kuweka mikakati ya namna ya kudhibiti mzozo huo, ambapo miongoni mwa mengine waliamuru kufungwa mara moja kwa shughuli za uchimbaji madini, wenye silaha haramu kuzisalimisha. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi anatueleza zaidi.
Katika kile kilichoonekana kama shambulio la kulipiza kisasi kutokana na tukio la mauaji ya watu 6 Jumatano, inadaiwa watu wawili zaidi wameuawa. Kwa mujibu wa duru zetu, mtu mmoja aliuawa na ukoo mmoja, huku mwingine akiuawa kwenye mapambano na maafisa wa usalama waliokuwa wanakabili washukiwa wa mauaji ya Jumatano. Wakuu wa usalama katika kaunti ya Garissa wamefanya mkutano wa dharura pamoja na viongozi wa eneo hilo kuweka mikakati ya kudhibiti mchafuko hayo. Katika mkutano huo wa faragha uliodumu kwa muda wa saa 3, viongozi waliafikiana mbinu za kukabili uhalifu huo kabla ya maji kuzidi unga. Miongoni mwa maazimio yao ni amri ya kufunga migodi inayochimbwa kufuatia madai kwamba ndicho kitovu cha uhasama kati ya wenyeji. Mbali na hilo, waliamuru raia kusalimisha silaha haramu.
We are going to enhance security. We are going to enhance beats and patrols within the town. There are a number of measures that we have agreed on issues that we think are contributing factors to the insecurity.
It has been mentioned that there are a lot of illegal firearms in this county, and that is a huge worry and concern for us. So we are saying, and we have agreed with the security system, that they will undertake whatever it is required to ensure that no illegal firearms will be in this county. We are putting a complete stop to gypsum mining. With effect from this Monday coming, we're not going to allow any mining to be undertaken or any vehicle carrying gypsum to cross this bridge.
Aidha, wameombwa wazee wa koo mbili kinzani kusaidia kurejesha amani na kuzuia visa vya ulipizaji kisasi.
This is criminals who have no clan, who have no religion, who are not part of us. And their intention is to make communities and families fight.
Mgogoro huu ulioanza mwezi mmoja uliopita umesababisha vifo vya watu 12 katika kisa cha Jumatano hii. Miongoni mwa waliouawa ni wanafunzi 4, dereva na abiria moja. Alhamisi hii idadi hiyo imefika 8 baada ya watu wawili zaidi kufariki. Hadi sasa mtu mmoja amekamatwa na wapelelezi, huku jitihada za kutafuta wahusika wengine zikiendelea. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.
Na tunatumai kwamba usalama